Sasa hoja piga.
Na mara kadhaa alionekana akisoma Qur'an na uniform. Na imesaidia hata watu kuamini kwamba kumbe wako polisi wanamwabudu Mungu.
Subhanallahi amma yushrikun. Amen. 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 Ugonjwa umeingia duniani, umeenea, na hapa kwetu Tanzania korona imeingia.
Sasa hiyo pia ni ujumbe mzuri kwa sisi polisi ambao huenda wanadamu wengine wanaona polisi ni watu wakatili labda.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi, Assistant Superintendent of Police Athmani Mtasha. Nafanya kazi msaidizi wa msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, makao makuu Dodoma. Kwa kweli nimekuja hapa kuhudhuria mazishi ya mrakibu msaidizi wa polisi, yani Assistant Superintendent of Police Masoud Mohamed Ramadhani, ambaye kwa mimi nimemfahamu Masoud katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza, Masoud ni askari mwenzangu polisi. Tumekutana kwenye mafunzo ya kuchukua ofisa nyota 3 na tumekaa pale kama jumuiya moja kwa miezi 9. Lakini nyanja ya pili ninamfahamu Masoud, Masoud tulikuwa tumesoma naye madrasa Tabora. Tabora Madrasa Tandiko Muslim School mtaa wa Ngoma, chini ya Mwalimu Ali Kondela. Kwa tulisoma madrasa pamoja miaka ya 90. Kwa hiyo tukakutana tena kwenye polisi pamoja. Kwa hiyo tulipokuwa pale polisi pia janga la corona hili lilifanya tusitoke nje kwenda kusali misikiti ya nje. Kwa hiyo mkuu wa chuo Senior Assistant Commissioner wa polisi Mayala alitupa eneo kidogo la kusalia. Darasa moja mimi mnasali hapa hapa. Na Wakristo akapewa pia darasa lingine kusali Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tulikuwa tunaongoza ibada, akisoma Qur'ani, akisalia Mtume, dhikri mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja ya dini. Lakini pia Masoud alikuwa anaweza kuonyesha kwamba ujumbe kwamba askari polisi anamjua Mungu pia. Askari polisi anafanya ibada. Yaani upolisi haumfanyi mtu ahame kuwa yeye ni kiumbe dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikuwa anasoma Qur'ani na mara kadhaa alionekana akisoma Qur'ani na uniform. Na imesaidia hata watu kuamini kwamba kumbe wako polisi wanamwabudu Mungu. Kumbe wako polisi wana hofu na Mungu. Sasa hiyo pia ni ujumbe mzuri kwa sisi polisi ambao huenda wanadamu wengine wanaona polisi ni watu wakatili, labda ni watu ambao kazi yao ina ushujaa na kujiona wao wako juu. Hapana, sisi kwa Mungu na sisi tuko chini kama binadamu mwingine yote. Na Masoud kama Masoud alinihusia na aliweza kuniambia kwamba sisi, uwe polisi uwe nani, ni watu wa Mungu. Kwa hiyo tusiache kumkumbuka Mungu na tusiache kuona kwamba mimi Muislamu, basi ikifika sehemu kwa Uislamu kwa Muislamu, wewe ni Mkristo, ikifika sehemu kwa Mkristo kwa Mkristo, baadaye ikifika polisi kwa polisi. Tugawane maeneo kama hayo. Na leo namzika Masoud hapa ikiwa nimewakilisha familia yangu na ndugu zangu wa karibu. Nimekuja Tabora kwa mazishi haya na nashukuru nimepewa nafasi ya kuwa familia pia ambaye nimeingia dishimoni kumzika ndugu yangu Masoud Mohamed. Alikuwa na fani mbalimbali, alikuwa ni shehe, alikuwa ni ustazi, alikuwa ni afande polisi. Kwa hiyo alikuwa kila eneo anatoa ujumbe wa kuona watu wanakuwa salama. Kwenye corona alitoa shairi lake akairusha kwenye mitandao na maeneo mbalimbali kwamba watu wajilinde, wanawe mikono, wavae barakoa, watumie visafisha mikono na mikusanyiko isiyo lazima waepuke.
Na hapa kwetu Tanzania korona imeingia. Gonjwa hili ni hatari ndugu, linawamaliza.
Kwa hiyo yote haya na ndio serikali inalingania. Kwa hiyo Masoud alikuwa anafanya kazi ya serikali na kazi ya kibinadamu ya kuepusha wanadamu wasidhurike zaidi.
Gonjwa hili la korona, e Mola tuepushie.
Lakini mara ya mwisho kabisa nimeona ujumbe wake kwenye Facebook ametoa kwamba yeye kama Muislamu anawahusia na Waislamu wengine na binadamu wengine kwamba Muislamu anatakiwa awe na nafasi ya kuwanufaisha watu na sio kuwadhuru. Kwa hiyo ina maana Muislamu mzuri ni yule ambaye anawanufaisha watu na hawadhuru kwa kutumia mdomo wake au mkono wake. Kwa hiyo mdomo wake ulikuwa mara nyingi sio madhara, ni faida, kukemea uovu na kuambia watu wawe watu wema na wajiepushe na madhara kama vile corona. Umri wake ulikuwa bado mdogo sana. Ameondoka bado mdogo na ni katika maofisa wadogo ambao ndani ya jeshi la polisi, ambao kwa muda mrefu angesaidia jeshi kwa muda mrefu. Lakini pia alikuwa mzalishaji, yani mtu ambaye productive, yani mtu mwenye faida katika jamii, katika jeshi na katika kazi mbalimbali. Sasa kuona wake ni hasara kubwa sana katika jamii, familia, jeshi la polisi na serikali kwa jumla ni hasara. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa sababu baadhi ya watu wa umri wake hawafanyi hivyo. Unaweza kukuta kuna askari au mfanyakazi wa serikali mwingine kwa umri wake Atakuwa akitoka kazini anakwenda tu kujirusha au kufanya masherehe na nini na vitu vingine. Lakini alikuwa akitumia muda wake baada ya kazi, anatumia muda wake kuiasa jamii, kuacha maovu na kufanya mambo ambayo yanamfurahisha Mungu na dunia kwa jumla.
Kwa majina ninaitwa Abdurrauf Suleiman Sakibu, ni afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa cheo cha luteni. Mimi nizungumze kwamba tunaamini kwamba qadara Allah ma shaa faala, kwamba lile ambalo Mwenyezi Mungu anakuwa amelikadiria basi ndilo jambo ambalo huwa linafanyika ama huwa linatokea. Kwa ufupi, mimi ASP Masoud kwa mara ya kwanza nimejuana naye tukiwa Nzega katika hafla mojawapo ya Maulidi, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikutana pale, niliunganishwa naye kupitia sahibu wangu Said bin Zubair, tukatambulishana, tukajikuta wote ni watu ambao tuna mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wote ni watu ambao tunaitumikia serikali katika idara za kiulinzi na usalama. Japo huyu mwenzangu yuko upande wa kwanza na mimi niko upande mwingine wa pili. Shughuli zetu zinaendana, kwa hiyo tukawa ni marafiki kwa muda mrefu. Lakini pia tulijikuta watu wote ni wapenzi wa kusoma Qur'an kwa njia ya tajwidi, wote tupo katika kujifunza. Mimi najifunza tu, najitahidi tu taratibu taratibu kupitia vyombo mbalimbali, naangalia tu, sikuwahi kupata kukaa kwa mwalimu akanielekeza ya majambo. Kwa hiyo nafanya kwa jitihada zangu, lakini wakati mwingine unapopata fursa unauliza uliza kwa wale ambao wanakuwa wanajua habari hizi. Kwa hiyo tulikutana katika hali hizo na sote tukajikuta tunapenda Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Wakati mwingine hata akiwa maeneo yake ya kazini, hususan akiwa Bunda na hata juzi akiwa kwenye mafunzo ya kusomea hiyo nyota yake ya tatu, alikuwa anarekodi clip ananitumia. Basi tunapeana faraja, tunapeana moyo kwa sababu sote tupo katika kujifunza. Basi lakini Mungu amelikadiria hili jambo limetokea. Leo amenitangulia, kesho tutamfuata kwa sababu ni ahadi ya Mungu ambayo kaitoa ili mwisho wa siku aje atimize yale mapenzi yake. Lakini kikubwa ni kwamba huyu bwana, kwa mara ya kwanza nimepata taarifa hizi, mimi nilizipata juzi, na nilipopigiwa tu simu kwa mara ya kwanza kwamba sahibu wako amefariki, nilichokifanya cha kwanza kabisa nilijaribu kupiga namba yake ya simu, lakini kwa bahati mbaya ile namba ilikuwa haipatikani. Katika kujiridhisha kwamba huyu bwana haya ninayoelezwa kweli yametokea. Kibinadamu hilo swala lina kawaida kujiridhisha, lakini Mungu ndo mapenzi yake. Lakini kiuhalali ameniuma sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Tumefundishana mambo mengi kupitia pia hizo simu, na mara ya mwisho nilihudhuria msiba wa askari wangu mmoja kule Musoma, nilimpitia Bunda tukasalimiana hapo msikitini hapo. Kwa hiyo kwa uchache niseme tu hayo, lakini tumuombe inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kaburi ni zito, lina mambo mazito. Haijalishi ulikuwa nani katika dunia hii, lakini mambo yapo ni mazito sana. Hata kama ulikuwa ni kiumbe dhaifu, ulikuwa kiumbe mmoja mkubwa kabisa, lakini kaburi lina mambo mazito. Tunapoingia hapo hatuangalii ulienda na cheo gani ama ulikwenda kama nani. Pale kinachotusaidia ni matendo yetu tu yawe mazuri, na kibinadamu tunakosea, basi Allah inshallah ajalie kaburi lake liwe ni mabustani miongoni mwa mabustani ya pepo.